Awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha salama wa Tanzania katika mwaka huu tunaomalizia wa 2020, hasa ikizingatiwa changamoto kubwa ambayo imeletwa katika mataifa mengi duniani kutokana na ugonjwa wa corona. Sisi wa Tanzania, Mungu alituvusha salama na hatukupata madhara makubwa yanayotokana na ugonjwa wa corona. Lakini pili, nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli kwa uongozi wake mahiri na miongozo yake mahususi katika sekta yetu ambayo imesababisha kupata mafanikio makubwa sana katika sekta yetu ya uvuvi katika mwaka huu tunaomaliza. Lakini tatu, mshukuru Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki pamoja na msaidizi wake naibu waziri Mheshimiwa Pauline Jakul kwa kuisimamia sekta yetu ya uvuvi vizuri, pamoja na kwamba ni muda mfupi tangu walipoingia kufanya kazi wizarani baada ya uteuzi, lakini mafanikio makubwa sana yameanza kuonekana katika wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi. Lakini tatu, naomba niwashukuru familia yangu kiongozwa na mke wangu, lakini pia na watoto wangu kwa kunipa sapoti kubwa ambayo imefanya niweze kukabiliana na majukumu yangu hapa wizarani kwa ufanisi mkubwa. Katika mwaka huu fanikio la kwanza kubwa ni mafanikio ya vita dhidi ya uvuvi haramu. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa ushirikiano ambao tumepewa na wadau wa sekta yetu, lakini pia wadau wengine ambao ni nje ya sekta kama vile vyombo vya ulinzi na usalama kufanikisha hiyo vita dhidi ya uvuvi haramu. Mafanikio tuliyopata kutokana na kwenye vita hii ni kwamba rasilimali za uvuvi katika maji yetu ya asili zimeongezeka. Mathalan, ukichukulia kwa mfano uvuvi wa sangara katika ziwa Victoria, sensa tulioifanya mwaka 2018-19 ilionyesha kwamba tulikuwa na tani 553,000 katika maji ya ziwa Victoria. Lakini sensa ambayo tumeifanya mwaka uliofuatia, yani mwaka 2018-19, tuligundua kwamba samaki hao wameongezeka kutoka hizo tani 353,000 na sasa wamefikia tani 817,000. Na hiyo imetokana na hiyo vita. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza kusema katika uvuvi wa maji baridi, maziwa pamoja na mito na mabwawa, tumeweza kupunguza uvuvi haramu kwa 80% ambayo ni mafanikio makubwa. Lakini katika ukanda wa pwani, bahari ya Hindi, tumeweza kukomesha uvuvi ule wa kutumia vilipuzi au mabomu kwa 100%. Kwa hiyo unaweza kusema vita dhidi ya uvuvi haramu tumefanya vizuri katika mwaka uliopita na tutaendelea kufanya hivyo katika mwaka unaokuja. Kutokana na mafanikio haya ya vita dhidi ya uvuvi haramu, uvunaji wa samaki kwenye maji asili umeongezeka. Kwa mfano katika mwaka 2018-19 tuliweza kuvuna tani 448,000 katika maji yote, yani bahari pamoja na maziwa na lakini mwaka huu tunaomaliza ambao ni mwaka 19-20 tumeweza kuongeza na kufikia kuvuna tani 497,000. Katika kuhakikisha kwamba sekta ya uvuvi inachangia kikamilifu katika uchumi wa bluu, katika mwaka unaoishia 2020 wizara imekamilisha mchakato wa kukamilisha ile miradi mikubwa ya kimkakati ambayo tunaitekeleza wizarani. Mradi wa kwanza ni wa ujenzi wa bandari ya uvuvi. Katika mwaka unaoishia tumekamilisha upembuzi yakinifu wa kupata maeneo yanayofaa kwa ujenzi wa bandari ya uvuvi, lakini pili, gharama ya ujenzi wa bandari ya uvuvi. Kwa hiyo katika mwaka tunaoanza hivi karibuni wa 2021, wizara itaanza mchakato wa ujenzi wa bandari ya uvuvi katika moja ya yale maeneo ambayo yameonekana yanafaa katika upembuzi yakinifu ambao umekamilika. Na maeneo hayo ni eneo la Mbegani, Bagamoyo, lakini kuna eneo la Kilwa Masoko na Lindi pale katika manispaa ya Lindi. Mradi mwingine wa kimkakati ni wa uwekezaji katika uvuvi wa Bahari Kuu. Katika mwaka unaoishia tumekamilisha mchakato wa manunuzi wa meli ya kwanza kabisa ya uvuvi Bahari Kuu. Meli hiyo sasa itaanza kujengwa nchini Sri Lanka kuanzia mwezi Februari mwaka 2021 na tunategemea itawasili nchini mwezi Novemba mwaka 2021. Lakini pamoja na hiyo meli ya kwanza ambayo tayari manunuzi yameshakamilika, lakini serikali katika miaka 4 ijayo inatarajiwa kuongeza meli zingine 4 kwa kupitia mradi wa IFAD, ambapo kuna makubaliano maalum kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pili shirika la IFAD. Na uendeshaji wa hizi meli utafanywa na shirika letu la uvuvi la Tanzania TAFICO, ambalo litafufuliwa hivi karibuni mwaka huu litafufuliwa, lakini pia tutaendesha kwa ubia na sekta binafsi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Mungu wabariki pia wadau wetu wa sekta ya uvuvi.
Pongezi kwa wizara